Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo naishi na wasanii wa Kiruibi Soshi. Nipo na Dogo Zuu, lakini pia nipo na wasanii wengi hapa. Kuna KD Mnyama, kuna Rich Kelo. Wapo wengi sana. So tutazungumza nao, tutapiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo ipo. Habari ya kwako?
Safi.
Kama kaa.
Yeah.
Leo tupo hapa kwanza kwa shughuli gani kwa watu ambao pengine watakuwa waelewi mazingira?
Tuna shooting.
Tuna shoot video ya wimbo gani labda?
Wimbo wa Pepsi.
Wimbo wa Pips kwenye kumwaga sasa.
Yeah.
Lakini pia huu wimbo unasemekana kwa kiasi fulani kwamba ulikuwa na changamoto, kwa maana kwamba kuna material ambayo yamepotea. Labda tunaizungumziaje kwa machache kulingana na kitu ambacho tunakuja tena kukifanya kwa mara ya pili?
Yeah, ndo kama hiyo tulishuti kwa mara ya kwanza, kuonekana changamoto, shuta wetu aliibiwa. Kwa zile clip ambazo alishuti zilienda pamoja na kamera. Kwa hiyo imetubidi turudie video.
Narudia tena upya.
Yeah.
Labda mnajipangaje kwanza? Maana naamini kwamba mtu akifanyaga kitu ambacho labda aliamini kwa asilimia kama 100 hivi na kukitegemea, kikija kuwa tofauti, labda pengine anakuaga na ile kuvunjika moyo. Labda kwa upande wako ipo vipi?
Amna, ni fresh tu maana yani kwanza leo tena ndo vibe imeongezeka kuliko hata siku ile. Sema tu mara ya kwanza ndo kitu mtu anafanya kitu na moyo sana. Hivyo tu. Lakini hamna tofauti yoyote.
Kwa upande wetu labda tunamlaumu director ambaye alishoot video ya kwanza au ipo vipi? Tunampa pole.
Tunampa pole kwa sababu kufanya bahati mbaya imetokea kwake, kwanza tunampa pole.
Lakini pia pengine inawezekana hatokuja kushiriki leo kwenye kushoot. Hii inaweza ikawa inatokana na nini? Labda mood hana au tumeona tubadili direct.
Tusingekuja hapa ingekuwa kama ile, yani tayari yupo ndio maana tumekuja hapa, atakuja kushoot. Yeah.
Sawa. Sasa hivi nafikiri mpo wasanii wengi, mmekusanyika wasanii wengi na watu ambao pengine watakuwa wametoka muda mrefu sana kuondoka Kiruibi Soshi. Akina Rich Kelo, KD Mnyama, Nyagdi kukutana tena, unajisikiaje kwa?
Najisikia furaha kwa tukiwa pamoja waga tuna vibe sana. Yeah.
Kwa tuendelee kutegemea labda mtakuwa mnashirikiana kwenye kazi zingine ambazo zinakuja, au ikija kutokea tena kitu kama na hichi tena ndo mtaungana.
Sijajua kama tutakuwa pamoja siku zote au kwenye kazi zingine. Labda sasa umuulize mkurugenzi. Yeah.
Sawa, kulingana na mazingira ambayo mmeishi kwa siku hizi mbili tatu mnashoot hapa, kipi ambacho labda mkija kuachana utahisi kwamba unakuwa na kimisi kutoka kwao?
Na mimi si vingi tu matani yao, waga na matani sana.
Rich Kelo, tuseme tumzungumzie kwanza Rich Kelo kabla kwenda kwa Nyagdi au KD.
Na Rich Kelo sio mwongeaji sana. Waongeaji wapo wakina Kinko, wakina Chipukasta, yani hao ndo sijui nisemeje makomedia wa hapa. Maana wanachekesha sana. Tukimweka na Bobo. Yeah.
Inakuwa ipo hivyo. Sawa, tulitegemea kumuona labda Feti hapa, kwa nini hajatokea? Kwa video ya kwanza kutokea, audio hayupo, hii pia labda ipo vipi?
Hayupo na hayupo, tuna hata kuwepo.
Sababu ni kama uzifahamu.
Sifahamu maana hajarekodi. Kwa sijui, labda unaweza kumuuliza.
Ipo hivyo. Sawa, kwenye kugusia, kwa kuwa muda unatutupa, natamani tuzungumzie kitu kidogo tu kwa machache kulingana na kitu ambacho kinaendelea mtandaoni. Nafikiri kama wewe utakuwa unaona vitu ambavyo vipo mpaka sasa. Kuna jamaa fulani hivi ambaye ni mchekeshaji anaitwa Kifaru, sijui unamfahamu au ipo vipi, unamfahamu au haumfahamu?
Simfahamu.
Anadai kwamba mimi na Dogo Zuu tuliwahi kuwa wapenzi, sasa hivi tumeona labda tuweke wazi. Yeye mwenyewe huyo ndo anasema sema. Ameshafanya interview karibia hata 5 TV tofauti. Labda tunamzungumziaje kwanza kwa machache, ukiwa wewe kama wewe, kwa sababu humfahamu.
Sijui hizo taarifa. Na kama umeshasema kwamba ni comedian, itakuwa anafanya makomedi yake.
Yupo kwenye kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa una chochote labda ambacho pengine unaweza kukizungumza kuhusiana na namna ambavyo ana promote, anafanya promotion au yupo serious?
Wewe umesema ni comedian. Kwa hiyo ni kazi yake. Kwa mimi siwezi, sina la kuongea.
Sawa, tuambie watu neno lolote kuhusiana na shughuli ya leo. Wasubiri labda video lini?
Video sijajua, lakini wakae tayari tu kusubiria ngoma. Audio sasa hivi ipo out. Wasubiri video. Nikizani video inaweza ikapostiwa siku ambayo watazikwa, ambayo ni tarehe 29.
Tarehe 29. Kwa tunachanganya matukio ya Marekani na ya huku.
Yeah. Of course. Yeah.
Yes, lakini pia kitu ambacho kipo nilisahau kukuuliza tu kwa mara kwanza kabisa tunaanza kwenye kukutana huku. Taarifa za msiba kwa upande wako umezipokeaje kwanza? Taarifa za Pepsi.
Imenihuzunisha sana. Maana Pepsi alikuwa ni bosi wetu, tumezoeana, tunaongea sana. Alafu taarifa imekuja ghafla tu ya. Kwa hiyo hicho kitu kimetuumiza.
Na pengine inaweza ikawa kama imekuta kwenye mazingira gani?
Nilikuwa na chati tu usiku tu. Kwa taarifa iliingia kwenye group yetu ya Kirui. SMS ikaingia kwamba Pepsi amefariki. Hatukutaka kuamini lakini ilitokea.
Ndio ikawa hivyo.
Cha kuahidi mashabiki wa Kirui, mashabiki wa Dogo Zuu kwa ujumla.
Wasubiri ngoma hii ya Pepsi. Tumwenzi sana bosi wetu. Kwa ndo hivyo.
Comment yoyote kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza karibuni kuhusiana na All Stars, labda hamkuhusika, tunawapa comment gani watu ambao labda pengine watakuwa wamehusika huko? Maana kuna maneno mengi sana mtaani kwamba ile Asante Tanzania ya Kirui ni kali kuliko hii hapa, maana ngoma zote mbili ni Asante Tanzania.
Asante Tanzania Kirui sikuwepo na hii sikuwepo. Kwa mimi siwezi nikasema kwamba hivi ndo kali au hivi ndo no. Watu wenyewe ndo wanasikia, ndo wanajua bora ni ipi. Yeah.
Sawa bana. Bana, hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani kabisa ambayo ni kitofauti sana ndio siku ya leo nilikuwa nazungumza na Dogo Zuu, lakini pia taarifa za mwisho, Dogo Zuu ni kama hayupo kwenye grupu la wasanii, mmoja wa wasanii, na wewe pia umejiondoa au hujawahi hata kuwepo?
Nipo.
Upo?
Yeah.
Kwa unasikia sikia zile chembe chembe za watu kuzungumza mle ndani.
Siji sikuwa siingiaje mule.
Ufuatilii kabisa. Sawa bana.
Lakini nipo.
Upo. Sawa bana.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.